Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyokumbuka miaka 3 iliyopita viongozi wetu wa serikali wamekufurahishwa sana na the way tulivyokuwa tunaendesha hili shindano.
Ndio. Ndiyo.
Kulikuwepo malalamiko mengi, mara sijui Tabora tumenyimwa zawadi, mara sijui aliyeshinda sijui alifanya. Kwa hiyo ilikuwa vurugu, ikabidi tusimamishe kwa nchi nzima.
Ndiyo. Ndio.
Ndipo kwa kweli baadaye akajitokeza Miss Tanzania wa zamani Basilla Mwanukuzi akasema, nimeunda kampuni yangu mimi, nakubali na serikali kwamba tulishuka viwango, sasa tunataka kuweka viwango vya kimataifa ili tasnia hii mabinti zetu wakipita barabarani wanaheshimika.
Ndio. Sawa sawa. Na ndio.
Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, Basilla amejitahidi, amefanya kazi nzuri sana.
Sawa sawa.
Kuna heshima kubwa, kuna mpango mzuri, hakuna malalamishi na majaji anaotumia ni watu reputable.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo sasa unaratibu vizuri wizara yako na hasa shughuli zote zinazohusika na wizara yako.
Nashukuru sana.
Tumeona hata kwenye michezo ya mipira saizi hamasa ni kubwa na viwango pia vinaonekana. Lakini pia niwapongeze mamisi wetu, Miss Tanzania na washindi wote wa pili na watatu.